Ni nani mtu wa muhimu katika maisha yako? Je, ni wazazi wako, mpenzi wako, ndugu zako au rafiki zako? Mimi naitwa Ivan Oneseven na leo niko na my brother Kidi kutoka hapa J4 Barber Shop Sinza. Brother, mambo vipi?
Kama Kama kawaida.
Fresh. Uwaga nafanya challenge za nani muhimu, lakini leo hii nahitaji tufanye challenge moja mimi na wewe wote. Uko tayari?
Niko tayari.
Una mpenzi?
Ndio ninaye.
Kabisa?
Ndio naye.
Na una uhakika mapenzi hapo?
Ah, anaweza vipi?
Una uhakika anakupenda vizuri?
Vibaya mno.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Katika mazingira yoyote yale, shida na raha, manake yeye yuko tayari kuwa na wewe.
Eh, naamini hilo.
Unaamini?
Amini kabisa.
Sawa, mimi pia nina mpenzi, ila mpenzi wangu sio kwamba namwamini kama unavyomwamini wewe wako, si ndio? Naomba tufanye challenge moja mimi na wewe wote. Utaanza wewe, then nitamalizia mimi. Sijui umenipata?
Haina shida.
Naomba mimi na wewe tuwapigie wapenzi wetu, then mwambie kwamba umepata tatizo la hisia, yani jongoo apandi mtungi. Mara mwisho kwa nani mpenzi wako ilikuwa lini?
Ah, kama siku 3 hivi.
Siku 3.
Ndio.
Mwambie sasa leo siku ya pili na nimeenda hospitali, nimeambiwa hili tatizo litakuwa endelevu, yani jongoo hatopanda mtungi, yani sijapata hisia, yani sina miamko, yani sipati miamko wote. Uko tayari?
Eh, niko tayari.
Kabla hatujampigia, unaamini yeye atasemaje kwenye hili tatizo?
Atanivumilia.
Kabisa?
Kabisa nakwambia.
Kweli?
Kweli kabisa.
Poa, basi mpigie hapo tuone atasemaje huyo mpenzi wako. E bana, bro anampigia mpenzi wake, anamwambia kwamba ana tatizo siku ya pili, jongoo hajapanda mtungi. Tuone shemeji atasemaje. Unaweza kupaka loudspeaker?
Ndio.
Hello.
Mambo baby.
Poa,
Ah, fresh kabisa niambie.
Fresh.
Ah, bwana mimi hapa na issue moja nataka nikueleze.
Ah.
Bwana tokea asubuhi sielewi, yani hisia kabisa hazipandi. Yaani ina maana kwamba jongoo hapandi mtungi.
Nini?
Yaani jongoo hapandi mtungi, yani sina hisia zozote, yani kila hata nikivuta hisia. Yaani hapo ndo sielewi, nataka nikuulize bibi wangu tunafanyaje?
Hebu kwanza usinifurahishe mimi. Kwa hiyo unaniuliza mimi ndo daktari au? Eh? Yaani kwamba unaweza jongoo hapandi mtungi, umeweza kutafutia wapi hizo hisia umezikosa? Ha? Nakuuliza. Mbona unijibu? Eh. Yaani kwamba wewe hisia zako umeweza kuzifikia wapi?
Ah, ndio hivyo tunafanyaje?
Sikia ngwambie, hata ng'ombe lenyewe linapata hisia. Wewe ni mtu gani? Sasa tutakuita shule sasa kama una hizo hisia. Eh? Hebu usinichanganye. Kwanza ukikata hata simu naomba uachane na mimi. Sikujui. Sawa eh? Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama gogo. Unanielewa? Sasa kuniharibia siku yangu. Kwa heri.
Alo, alo, shemeji, shemeji.
Ah, wewe niachie.
Ah, mimi sio Kidi. Oh, vipi mbona amekata? Oya. Inakuwaje babu, mbona kama amekata simu? Eh bana, sasa hivi ni zamu yangu mimi hapa. Kidi, tuishie hapa hapa au na mimi nimalizie?
Ah.
Eh bana, na mimi nampigia mpenzi wangu hapa, namwambia jongoo apande mtungi. Tuone atanikuta aliyemkuta blaza au nitasemeka. Eh bana, sasa hivi ni zamu yangu mimi hapa. Kidi, tuishie hapa hapa au na mimi nimalizie?
Ah.
Eh bana, na mimi nampigia mpenzi wangu hapa, namwambia jongoo apande mtungi. Tuone atanikuta aliyemkuta blaza au nitasemeka. Ah, oya, vipi mbona nimekukataa namna hiyo afu umesema vipi yani hapo, labda tuelezee kiufupi.
Da. Ndio maana tumeambiwa tuishi nayo kwa akili.
Ndio maana tumeambiwa
tuishi nao kwa akili.
Eh bwana, sasa ni zamu yangu mimi na mimi nitampigia mpenzi wangu.
Nitamwambia siku ya pili jongoo apande mtungi, tuone ataonyesha mapenzi ya dhati kunivumilia katika kipindi hiki ambacho ni kigumu, au atakuwa kama shemeji, yani mpenzi wake na Kidi the Baba hapa. Nampigia tuone nini kitatokea. Hello.
Hello.
Ya, mambo baby.
Poa, mzima.
Poa, umeshindaje?
Umeshinda salama wala sijui.
Afu asubuhi nilikupigia simu naona hujapokea.
Ah, nilikuwa busy kidogo.
Ah, da, samahani. Mwenzako na tatizo leo siku ya pili limetokea. Sasa nikaona ni vyema nikushirikishe.
Tatizo gani tena?
Ah, upo sehemu nzuri hapo?
Eh.
Ah, najua umenizoea kuwa mtu wa utani sana, lakini hili jambo limekuwa serious sana. Ndio maana sikutaka kukuambia mpaka nilimaliza, lakini naona limenishinda, bora nikwambie.
Tatizo gani bana, mbona unaniogopesha?
Ah, mwenzako tangu jana yani jongoo hapandi mtungi, yani sipati hisia zozote zile. Sasa ya leo nikaenda hospitali nikapima, wakaniambia hili tatizo linaweza likawa endelevu. Sasa imefika wakati Wameniambia hili tatizo linaweza likawa endelevu.
Wamekwambiaje?
Sasa nikaona nikupigie tujue kwamba tunafanyaje.
Mungu wangu. Umeenda hospitali gani sasa?
Sijaenda hospitali kama hospitali, nilienda dispensary tu.
Sasa kumbe ni dispensary, mbona natibika tu hospitali kubwa.
Labda unahisi tuende hospitali gani?
Hospitali hizi kubwa.
Lakini kuna rafiki yangu hapa alinishauri Rashidi tuende kwa mganga, wale waganga wake.
Sishauri kabisa huko. Huko kubaya. Hapana jamani. Tusiende huko.
Kwa hiyo katika kipindi hiki uko tayari kunivumilia au?
Niko tayari.
Kweli?
Kweli.
Bana Angel.
Eh.
Mwenzako tupo tu kwenye challenge bana, sio kweli nakutania bwana.
Nini?
Ah, zile challenge ambazo nafanya leo ilitakiwa nifanyie mimi mwenyewe. Kwa hiyo nipo kwenye challenge, sio kweli bwana. Baadaye, poa, baadaye.
Poa.
Eh bwana brother, vipi mbona kama ushapagawa vipi? Sielewi.